Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, amekalia kutikavu, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia viongozi wake wakiongozwa na mkurugenzi wa bodi ya ufundi Salimu Try Again wameweza kukaa kikao kizito na kocha huyu mkuu Robertinho. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuto kufanya vizuri katika mechi ambazo wameweza kucheza, ambapo tunashuhudia sababu za Simba kufanya kikao na kocha huyu mkuu Robertinho ni kwamba wanaona timu haichezi vizuri, timu haichezi kwa mtiririko mzuri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wameona kwamba kwa sasa wanaelekea katika mechi ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya powerdynamos. Kwa hiyo tunaona Simba ili kuweza kufuzu wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kufuzu ama kuzuia kuto kuruhusu goli hata moja, yani matokeo ya 0-0 basi yatampeleka mnyama hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini viongozi wa klabu ya soka ya Simba hawaridhishwi na kiwango kinachoonyeshwa na wachezaji. Unakuta mchezaji anapewa nafasi ya kucheza lakini hajitumi ile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunaona hili limeweza kuwafanya mabosi wa klabu ya soka ya Simba kukaa chini na kocha mkuu Robertinho Oliveira, kwa sababu ikumbukwe mnyama Simba malengo yake ni kwamba ndani ya msimu wa mwaka 2023 2024 ni kuhakikisha kwamba klabu hii inatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika mpaka hatua ya nusu fainali ya michuano hii, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na Simba imezoea kucheza hatua ya robo fainali mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sasa wanataka wavuke kile kikwazo cha robo fainali na kutinga mpaka nusu fainali. Ukiangalia Simba kwa sasa inavyocheza, basi mabosi hawajaridhishwa na kiwango cha klabu hii, licha ya klabu hii kutoa sare ya magoli 2-2 dhidi ya powerdynamos, lakini viongozi wana mashaka na kiwango ambacho kinaonyeshwa na wachezaji wake. Lakini kupitia kocha huyu mkuu Robertinho katika kikao, basi ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umpe mechi na umwachie yeye katika swala la kukinoa kikosi hiki, basi mazoezini atakwenda kurekebisha yale makosa ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Lakini kocha huyu amewasifia wachezaji wake kwamba waliweza kupambana na kutoa angalau sare, lakini yeye amesema kwamba Simba ilitengeneza nafasi zaidi ya 5, lakini wachezaji ndio ambao wamemwangusha, kwa sababu ukiangalia kila kitu yeye aliweza kukifanya kuhakikisha kwamba anapanga kikosi kizuri, kuhakikisha kwamba timu inacheza vizuri. Lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, kocha huyu ameomba kwamba aendelee kupewa muda kwa sababu anaamini bado ana muda wa kuiunganisha Simba na kucheza kwa vile ambavyo wana Simba wengi wanataka kuiona Simba ikicheza. Hofu imekuwa ni kubwa kwa viongozi kwa sababu Simba wana mchezo mkubwa wa African Football League dhidi ya Al Ahly, ndio maana wameweza kuweka kikao na kocha huyu, na za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu amekalia kutikavu kwa sababu mchezo dhidi ya powerdynamos ambao utachezwa tarehe 1 mwezi Oktoba ndio ambao utakwenda kuamua hatima ya kocha huyu eza kuendelea kusalia ama kuondoka, kwa sababu ukiangalia Simba malengo yao makubwa zaidi ni kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kama kocha Robertinho atashindwa kuipeleka Simba hatua ya makundi, basi moja kwa moja watakwenda kumwingua ama kuachana naye, kwa sababu Simba ni klabu kubwa na always vilabu vikubwa vinataka mambo makubwa. Kwa hiyo tunaona kocha huyu kwa sasa amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu usajili ambao Simba waliufanya ulikuwa ni usajili mkubwa wa wachezaji wenye majina makubwa na profile kubwa hapa barani Afrika. Iwaje washindwe kucheza vizuri kwa mtiririko vizuri? Lakini watu wengi wanamlaumu zaidi kocha Robertinho katika upangaji wake wa kikosi. Hili nalo viongozi nalo pia wameliangalia, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya nyota wanaanza Kimakosa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku wengine wakianzia benchi. E bwana, hiko ndicho kilichojiri kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa. Ni hofu imeweza kutanda. Hii ni kutokana na kiwango ambacho kinaonyeshwa na klabu hiyo. Nenda eneo la comment kama mshabiki wa Simba Sports Club. Je, kuondoka kwa Robertinho ndipo ambapo Simba itaenda kufanya vizuri ama wachezaji ndio wanaoshindwa kujituma? Hebu shuka eneo la comment, katoe maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.